Ni kwamba ukizungumzia star wa muziki wa gospel ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, huwezi kosa kumtaja Guardian Angel pamoja na mpenzi wa kwake ambaye ni Esther Musila. Hii ni couple ambayo iko sawa kinoma sana, na mwisho wa siku tunaona namna ambavyo washikaji wanajituma kuhakikisha kwamba wanatupia update nyimbo nzuri na pia maisha yanakwenda namna ambavyo yanafaa. Sasa leo hii kuzungumzia Guardian Angel, ni msanii wa kwanza kutokea Kenya ambaye amewahi kutoa album mbili kwa mwaka mmoja. Hapa naizungumzia Thanks for Coming pamoja na Victory. Ni album ambazo zinafanya vizuri sana pale kwenye Boomplay na pia YouTube ya kwake inakuwa inapendeza sana kuona kwamba nyimbo ambazo anazitoa Guardian Angel inakuwa zinabariki watu wengi sana na inakuwa inakwenda vizuri sana. Sasa leo hii kuna kitu ambacho ameweza kukiachia pale kwenye Instagram ya kwake na kusema kwamba mwezi huu ambayo ni Machi tarehe ni 17 mwaka ni 2022 itakuwa naachia kitu kingine ambacho hatukijui. Inaweza kuwa ni nyimbo, inaweza kuwa ni album nyingine, na pia inaweza kuwa ni surprise ya kwake ya kumsurprise mpenzi wa kwake ambaye ni Esther Musila, pia ni msanii wa gospel na anafanya vizuri sana. Kwa hivyo sasa hivi ambacho unafaa ukifanya ni kufika pale kwenye YouTube ya kwao kuweza kucheck ngoma za kwake na pia utakuwa unapata baraka kinoma sana. Zidi kunicheki pia kwenye YouTube ya kwangu ambayo ni KAKAJOYONLINE, na utakuwa umetisha kinoma sana. Yeah.
Wakati naanza mziki jamani, nilikuwa natamani sana yani niweze kubadilisha maisha yangu, niweze kubadilisha maisha ya familia yangu na pia rafiki zangu najua. Lakini kwa muda mrefu mziki imeprove kwamba kipato chake ni noma kidogo, especially hapa mtaani kwetu. Sio kwa sababu mziki haimake do, mziki ni tool kubwa, ni vile tu ina make do ikiingia kwa mfuko wrong wakati mwingine. So nimeweza kupitia na nimeona wasee wengi wakipitia hali ngumu kama wasanii. Uko na mzuka bigi sana hapa mtaani, lakini una struggle na vitu basic kama rent, food, una struggle hata kumove kutoka place moja mpaka nyingine kwa sababu jina ni kubwa kuliko mfuko. Na jamaa, swali langu kwa muda mrefu imekuwa ni nini tunaweza fanya kama wasanii ndio tuweze kubadilisha hali zetu mazee? Ni nini tunaweza kufanya ndio tufanye industry simame, wasanii wasimame, wasanii wakuwe na sauti na mfuko zao ziweze kuwa na sauti pia. So on the 17th of March 2022 tuko na solution. Na tunataka tu watu wajiunge na sisi tuweze kubadilisha industry yetu. Au sio jamaa? Kama una feel umechoka na hii kitu, kama una feel umechoka na hii hali, mtu wangu come through tusapotiane, au sio? Pamoja najua tunaweza. 17th March 2022